Jamani, mwaka mpya ndio huu hapo, umeshaingia mwaka 2026. Kwa hiyo jamani, tuchukue muda kuassess maisha yetu ambayo tumeishi kipindi kilicho nyuma, na tuweze kujua kwamba maisha yanayofuata tuishi vipi. Kwenye hichi kipindi ambacho tumeingia mwaka 2026, inabidi tufikirie, je, nyuma tuliachieve nini na kitu gani kilikuwa changamoto kwetu, kitu gani kilitupa ugumu, au ni sehemu gani tulifeli. Hapo kwenye sehemu gani tulifeli, inabidi tuassess ni vitu gani ambavyo tulifanyaje, tulijifunza katika hayo makosa tuliyofanya au katika magumu yote ambayo tuliyoyapitia. Kwa hiyo jamani, tulivyoingia mwaka 2026 tuassess sehemu tulizokosea na sehemu tulizofanya sawa katika mwaka huu wa 2025 na miaka ya nyuma. Tumepitia magumu mengi, changamoto nyingi, lakini siku zote tuamini kwamba zile changamoto zinatufunza kitu. Changamoto ni mbaya au kufeli ni kubaya, lakini kuna ushindi ndani yake. Yaani ukifeli kitu alafu ukajifunza kitu ni sawa na kushinda, kwa sababu unakuwa umepata kitu cha kukuzuia kufeli tena mbeleni. Hiyo ni kwa future. Kwa mwaka 2026 hivi tunavyoingia, hiyo ni kwa past. Kwa future inabidi tufikirie, je, vitu tulivyovifanya tulivifanya vipi? Ina maana tuendelee kuvifanya hivyo vitu. Vile vitu vyote ambavyo tulivifanya tukavipatia, tuendelee kuvifanya vile vitu. Vile vitu ambavyo tulivifanya tukakosea, tusivirudie, kwa sababu kuna kitu tulifanyaje, kuna kitu tulijifunza. Sawa. Halafu kuna kitu kingine cha tatu, tufikirie vitu ambavyo hatukuwahi kuvifanya. Kuna kitu tulikifanya tukafanikiwa, kuna kitu tulikifanya tukafeli, tukajifunza kitu. Kwenye kitu cha tatu tufikirie kitu gani ambacho hatukuwahi kukifanya, tuanze kukifanya, kitu kipya. Kama ni skill, tafuta skill mpya uanze kuipractice. Hivyo ndo tutakuwa tuna improve, tuna improve kila siku. Kwa hiyo mwaka 2026 tuangalie vitu tulivyovifanya nyuma tukavipatia, tuendelee kuvifanya the same way tulivyovifanya, tuongeze vitu ili tuweze kufanikiwa zaidi. Vitu ambavyo tulifeli, tuangalie tulijifunza nini kwenye hiyo kufeli kwetu, tulijifunza nini, tuweze kuendelea vizuri ili tusiweze kufeli tena tukikutana na changamoto kama hizo. Alafu kitu cha tatu ni kujua ni kipi ambacho hatukukifanya chenye manufaa ili tuweze kufanyaje kuvifanya. Hata kwenye tabia hivyo hivyo tuangalie tabia gani ambazo ni nzuri tuendelee kuzifanya, tabia gani ambazo ni mbaya ambazo sio productive tuziache, na tabia gani ambayo hatujawahi kufanya ila ina productive ni nzuri, tuitafute tabia tuongeze, tuendelee kufanya ili maisha yetu ya kila siku yaweze kuendelea vizuri. Dakika 3 zangu zimeisha, I'm out.